Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tunaendelea katika somo letu la sifa za Allah, na leo tutaingia almabhathu thamin, sehemu ya 8, fima tataallaqu bihi alqudratu waliradatu walilm. Tutazungumzia katika sehemu hii yale mambo ambayo sifa ya uwezo na sifa ya kutaka na sifa ya elimu ndiyo vinavyoweza kuyafanya mambo hayo. Sheikh anasema i'lam anna qudratahu ta'ala wa iradatahu tata'allaqani biljaizi duna alwajibi walmustahil. Fahamu kwamba sifa ya uwezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya kutaka, sifa hizi mbili za Allah subhanahu wa ta'ala zinahusika katika kuyafanya yale mambo ambayo ni jaiz. Jaiz ni mambo ambayo si ya lazima. Duna alwajib, hazihusiki sifa hizi kufanya mambo ya lazima. Walmustahil, na hazihusiki kufanya mambo yasiyowezekana. Dhalika lianna tasrifa alashya alladhi huwa nashi'un an qudratihi ta'ala wa iradatihi inma huwa fil jaizi wahdahu. Hii ni kwa sababu uendeshaji wa vitu ambao na uendeshaji huu unatokana na sifa mbili za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya kutaka na sifa ya kuweza. Swala hili linakuwa katika yale mambo yanayokuwa ni mambo ya jaiz tu, mambo yanayowezekana kuyafanya ni jaiz tu, si lazima, wala si lazima kufanyika, wala si lazima kuto kufanyika, kwamba si lazima jambo hili lipatikane, lakini vile vile si lazima jambo hili lisipatikane. Falqudra hiya allati yadhharu atharuha fi at-tasrif, sifa ya uwezo ndiyo sifa ambayo athari yake inaonekana katika uendeshaji na ufanyaji wa mambo, ijadan, kuyafanya yawepo, wa ifnaan, na kuyafanya yaondoke yasiwepo wakati utakapofika mwisho wake, wa takyifan, na kuyaekea namna maalumu. Kwa mfano, binadamu alikuwa hayupo lakini akawepo. Kwa hivyo binadamu ni jaizun wujuduhu, kuwepo kwake ni jaiz, si wajib, si lazima binadamu awepo, ni jaiz kuwepo kwake. Kwa hivyo hakuwepo akawepo, na katika kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea namna maalum. Kupatikana kwake kumeanzia kwenye mbegu ya uzazi, akakaa katika tumbo la mamake miezi aliyokaa, na katika kipindi chote hichi kila baada ya muda kuna mabadiliko ambayo yanatokea, ndio takiif, namna ambayo amewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusha kuzaliwa, tokea atakapozaliwa mpaka atakapokufa, kuna namna Mbalimbali ambazo anazipitia katika maisha yake kwa mujibu mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukifika wakati wake Allah anamuondosha. Wa kullu dhalika inma yakunu biiradatihi ta'ala, na yote hayo yanakuwa kutokana na sifa ya kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh la yakunu fil wujudi illa ma yuriduhu, kwa sababu katika dunia hakui isipokuwa kile alichokitaka. Fama aradahu kan wama lam yuridhu lam yakun, alichokitaka Allah kinakuwa na asichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala hakiwi. Amma alwajib, ama lile jambo ambalo ni wajib kupatikana, fahuwa kainun la mahala, hili lipo, hakuna namna ya kulizuia, manake ni lazima liwepo. Fala yuqalu bi annahu maqdurun alayhi min qibalihi subhanahu kama la yuqalu bi annahu ghairu maqdurin alayhi. Kwa hiyo hatusemi hili jambo la wajib kwamba limekadiriwa na Allah liwepo, wala hatusemi kwamba halikukadiriwa na Allah. Yote mawili hayafai. Jambo la wajib kusema limekadiriwa haifai, na kusema kwamba halikukadiriwa haifai. Kwa nini? Amma al-awwal, ama kutokufaa kusema kwamba limekadiriwa, falianna alqawla biannahu maqdurun alayhi min qibalihi subhanahu, ni kwa sababu ikiwa tutasema kwamba jambo hili limekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yuhimu anna bil imkani adamu kaunihi, hii inapelekea kutia shaka, inapelekea kufikiria kwamba kuna uwezekano lisiwe, kwa sababu limeambatana na kudra. Kudra inaambatana na jambo lenye kuwezekana, kuwezekana kuwa na kuwezekana kutokuwa. Kwa hivyo tutasema kwamba inawezekana jambo hili lisiwe. Wa kaifa yumkinu an yakuna dhalik, na vipi itawezekana tufikirie kwamba jambo hili inawezekana lisiwe, maa wujubihi, ilhali ya kwamba jambo hili ni wajib, almuqtadi istihalatu adami, wajib ambao unapelekea kwa njia ya lazima kwamba ni muhali jambo hili lisiwe. Wa amma thani, na ama kutokufaa kusema kwamba halikukadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, falianna alqawla biadami alqudrati alayhi, ni kwa sababu ikiwa tutasema kwamba halikukadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna hadha alqawla yuaddi ila mahdudiyyati qudratihi ta'ala, kauli hii itakuwa inapelekea kusema kwamba uwezo wa Allah una mipaka. Wa huwa khilafu ma thabata min kaunihi subhanahu takhtalifu iradatuhu an baqiyati aliradat au an iradati ghairihi, nayo ni kinyume na ilivyothibiti kwamba uwezo wa Allah unatofautiana na uwezo wa vingine. Fa inna qudratahu qudratu mutlaqa, uwezo wa Allah ni uwezo wa moja kwa moja. Wa kullu qudratin siwaha muqayyada, na uwezo wowote ule usiokuwa wa Allah ni uwezo ambao una mipaka. Insha Allah, leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine kutoa mifano ili kuliweka wazi swala hili ambalo kidogo lina uzito pengine kuingia katika akili. Insha Allah, wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.